Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yajayo yanafurahisha. Kabla ya yote, naweza nikasema kwamba kwa embe bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Juma Lokole kila mmoja anamtambua kwamba ni mtu ambaye kiukweli amekuwa akitoa siri nyingi zaidi, na mara kadhaa naweza nikasema kwamba Juma amekuwa akitoa taarifa zake zote zimekuwa zikiwa zinafuatiliwa zaidi, zinakuwa na ukweli ndani yake. Na leo hii Juma Lokole ameweza kutoa siri nzito zaidi ambayo kiukweli naweza nikasema inaweza ikawa ni breaking news kwa upande wa mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana Juma Lokole katika kipindi cha Mashamsham leo hii ameamua kufunguka na kumwaga siri zote, na kama tunavyomtambua Juma, yeye amekuwa ni mtu ambaye anatoa umbea ambao ni exclusive kabisa. Juma anasema kwamba jinyonge kama bado hutopenda kuona kapo hii inaweza kurudiana, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz hivi karibuni anaweza akafunga ndoa na bibie Zari the Boss Lady. Haya si maneno yangu bali ni maneno ya Juma Lokole ambaye kiukweli mimi nimekuwa nikisema kwamba Juma Lokole ni mmoja wa mbea ambao wapo tayari kutoa ukweli wote ili tu waweze kuwafurahisha mashabiki wao. Kwa hivyo Juma Lokole ameamua kuthibitisha hilo kwa sababu mara kadhaa watu walikuwa wakiuliza, ina maana hata Juma Lokole anashindwa kututhibitishia jambo kama hili, kwa nini tunakuwa tunapata taarifa ambazo hazina ukweli wowote ule katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Lakini ukweli ni kwamba Juma Lokole ameamua kufungukia jambo hilo. Ina maana kwamba Juma alikuwa anayajua haya yote. Ukifuatilia vizuri, Juma aliweza kukaa kimya hata katika jambo lile la ujauzito wa Queen Darleen, na hivyo basi yeye amesema kwamba kuna taarifa nyingi ambazo amekuwa akizifahamu lakini anashindwa kutoa ukweli wake kutokana na kwamba taarifa hizo zinakuwa ndani ya familia, na hivyo basi inampasa kuchukua muda mrefu kidogo ili kuweza kutoa ukweli wote ambao unakuwa unaendelea kuhusiana na taarifa kama hizo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Juma Lokole ameamua kumwaga ukweli wote kwa kusema kwamba Mama Tiffah ndiye mwanamke ambaye ataolewa na Diamond Platnumz baada ya Tanasha kuweza kuachana na Simba. Sasa ni zamu ya Mama T kuweza kurudiana na aliyekuwa mzazi mwenza huyo au mume wake Diamond Platnumz. Na mimi naweza nikasema kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz na Zari, hii inaweza ikawa ni taarifa moja nzuri sana kwao, kwa sababu moja ya vitu ambavyo watu walikuwa wakivifurahia zaidi ni kwamba kuweza kuona mtu mzima Simba akiwa na mahusiano tena kwa mara nyingine na Zari. Zari ni mwanamke ambaye aliweza kujizolea umaarufu mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile ni mwanamke ambaye alipendwa sana kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya, lakini ushawishi mkubwa katika jamii. Zari amekuwa ni mwanamke wa mfano sana kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye amekuwa akipambana katika harakati zake. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz pia vile vile Zari the Boss Lady, ukweli ambao mlikuwa mkiusubiria hatimaye Juma Lokole ameamua kusema. Na Juma ni moja ya watu ambao wanapatikana ndani ya hii familia, kwa sababu ukaribu wa Juma Lokole na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz ni zaidi ya ndugu, kwa sababu Juma amekuwa ni moja ya watu wa karibu zaidi na Mama Dangote ambaye ni mama mzazi na Diamond Platnumz, lakini bila kusahau Esma Platnumz ambaye ni dada yake, lakini pia vile vile Queen Darleen. Kwa hivyo naweza nikasema ukweli ameamua kuumwaga Juma Lokole, na hata hivyo anaendelea kuthibitisha kwamba kitu ambacho kimeendelea kuwashangaza wengi ni kwamba ile siku ambayo ilikuwa usiku wa I Am Zuchu, kabla ya hapo Simba alivyoweza kuhojiwa na kusema kwamba je, Zari anaweza akahudhuria, lakini Simba mwenyewe alisema kwamba kila kitu kinawezekana. Lakini hata ndani ya show unaweza ukaona kabisa kwamba Simba aliendelea kuimba nyimbo ambazo zilikuwa zikiendelea kumsifu Zari the Boss Lady, huku akiendelea kucheza na moja wa watu ambao waliokuwa na mahusiano nao, lakini bila kusahau kwamba mzazi mwenzie pale alikuwepo Hamisa Mobetto. Lakini mimi naweza nikasema hili jambo linaweza likawa ni zuri zaidi kwa sababu mashabiki wa Zari na mashabiki wa Diamond Platnumz walikuwa wamechukua muda wao mrefu zaidi kuweza kuiombea hii kapo iweze kurudiana. Wengi wanaamini kwamba hii ni moja ya kapo gold ambazo wanatamani kuziona kama wasanii wakubwa ambao wamekuwa wakifanya poa zaidi na wapenzi wao kama Jay-Z, na hivyo basi mimi naweza nikasema wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz mwanamke ambaye anapaswa kuwa naye na mwanamke ambaye anaendana naye, licha ya kwamba maneno yote ambayo yanazungumzwa, wao wanaamini kabisa kwamba wawili hao wakiwa pamoja basi watafanya vitu ambavyo Lakini pia vile vile watatulia ukilinganisha na wanawake wengine, basi ni Zari. Lakini mimi naweza nikasema kwamba hili jambo halihitaji hata kufikiria au kuchosha akili. Kila kitu kinajieleza kutokana na hali zote au situation ambazo zimekuwa zikitokea siku za hivi karibuni. Mtu mzima Diamond Platnumz na Zari wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kiukweli kila mmoja amekuwa akishangaa, je, ni nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hao? Lakini Juma Lokole inaonekana umbea ulimfika kooni akashindwa kuvumilia na hatimaye akamwaga siri zote. Sasa watu wamepata ukweli. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado hujasubscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.